Mstahiki gavana wa kaunti ya Kwale 002 Mama Fatma Achani. Wassalamu alaikum bana.
Alaikum salam.
Uko freshi?
Alhamdulillah, nashukuru.
Harakati zinasonga.
Tunasonga vizuri.
Mimi nataka kujua wakati kama hauko ofisini ama afisini, wewe unajishughulisha nini ama hufanya nini?
Kwanza mimi ni mpishi hodari nikiwa nyumbani.
Mm.
So, kitu ambayo napenda zaidi ni upishi, lakini pia mimi ni mtu wa jamii. Ni mtu ambaye napenda kujishughulisha sana na masuala ya jamii.
Mm.
So utanipata mazishini, maharusini, hivyo kwenye visanduku.
Mm. Mm.
Hiyo ndio hobby yangu sana.
Okay. Umekuwa kwenye uongozi toka naibu gavana mpaka sasa hivi gavana. Kiukweli kupitia mitandao ya kijamii nimekuwa nikiona watu wakipendezwa sana na muonekano wako. Wengi wanasema hii siri ya kukeep fit ni gani? Wewe unafanya nini ili kuhakikisha kwamba mwili wako hukondi na hunoni sana? Yaani una maintain tu wewe.
Nafikiri tu ni vile vile tu nimesema mimi ni mtu wa activities na siendi gym wala nini, lakini zile activities niko field kila wakati, most of the times niko field, na unajua ukiwa field hauwezi kula mara nyingi, utakula pengine meals ni mara mbili, asubuhi na jioni.
Mm. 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 Okay.
So kitu ambayo niko nayo mimi ni ile kuwa niko field mara nyingi.
Mm. Nataka kujua kati ya hizi nyakati mbili, during the day, wakati wa mchana na usiku, ni wakati gani wewe ni mchangamfu sana kufanya kazi?
Mimi anytime nikitoka kwa nyumba, nikikanyaga tu ofisi tayari, na in fact kwanza nikikutana na jamii ndio utanipata naweza kuwa mchangamfu zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hivyo mimi wakati wote huwa niko chonjo.
Mm. Sauti yako watu wengi wanaitolea mfano kama kiongozi shupavu, mama mchapakazi, na uko na fans wengi, uko na wafuasi wengi nyuma yako. Leo hii ingekuwa kuna nafasi ya kuchagua atakayepeperusha bendera ya urais kutoka Pwani, umepewa kati ya waziri huyu Salim Mvurya na aliyekuwa gavana Mombasa Ali Hassan Joho. Wewe ungemchagua nani kupeperusha bendera ya urais?
It's obvious yule ambaye namjua kazi zake na amenipatia ujasiri huu.
Eh.
Mimi nisingekuwa gavana, ningekuwa sijafundishwa ama kufundishwa kazi na Mheshimiwa Salim Mvurya.
Mm.
Kwa hivyo kama opportunity itatokea ya Mpwani kusimamia kiti, nimejua kazi za Mheshimiwa Mvurya zaidi ya mtu mwingine yoyote.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo mimi nina imani na Waziri Salim Mvurya.
Mm. Mm. Kwa nini si Joho?
Sijasema sina imani na Mheshimiwa Joho. Nimesema yule mwenye namjulia kazi zake, najua kila alichofanya.
Mm.
Mimi ni mwanafunzi wa Mheshimiwa Mvurya.
Mm. Mm.
Ile kazi ambayo naitekeleza sasa hivi, ninafuata ule mwenendo ambao Mheshimiwa Mvurya ametutengenezea.
Mm.
Ali set the pace.
Mm.
Sasa nafuata ile pace ya Mvurya na pengine pia nizidishe zaidi ya mwalimu wangu.
Mm. Okay, tukimalizia, wakati waziri sasa hivi Salim Mvurya alipokuwa anatoka uongozini katika afisi ya ugavana, alikuwa na imani kubwa kwamba wewe huenda ukavaa viatu vyake na kweli umevivaa. Leo hii umefanikiwa kwamba sasa unapanda ngazi, Mungu amekuonekana unapanda ngazi. Umepewa nafasi ya kumshika mkono kati ya Mheshimiwa Chiforomodo na Mheshimiwa Tandaza. Nani unadhani angeweza kuvaa viatu vyako vya kuwa gavana wa kaunti ya Kwale?
Kwanza niseme mtu mwenye anaweza kuwa gavana anachaguliwa na wananchi. Lakini pia umenitajia watu ambao pengine wako nje ni wabunge. Mimi pia niko na naibu. Naendelea pia kumenta naibu wangu.
Eh.
Sasa hivi nafanya kazi na Mheshimiwa Chirema Komo. Na sijasema wale waheshimiwa wengine hawafai.
Mm.
Mheshimiwa Chiforomodo ni mzuri, anafanya kazi Lunga Lunga.
Mm.
Mheshimiwa Tandaza anafanya kazi nzuri ndani ya Matuga.
Mm. Mm.
Lakini pia naibu wangu naye pia anafanya kazi nzuri.
Okay. Wanawake wengi ambao wameolewa baada ya kuachwa ama kuachika pale, yani labda mahusiano hayataenda, hujiona kwamba wameonewa sana kwenye mahusiano. Wewe kauli yako ni ipi kwa wale ma single mothers ambao baada ya kuachwa wanaona wameonewa tu kwenye yale mahusiano?
Kwanza niseme inategemea. Kuna wengine watakuwa pengine wameonewa na kuna wengine pengine watakuwa wamejionea.
Mm.
Pengine tu niseme mfano mzuri, mimi kabla niwe gavana nimekuwa nikifanya kazi na Federation of Women Lawyers nikiwa legal counsel hapo kwa FIDA.
Mm.
So kuna cases ambazo nimekuwa nikihandle. Kuna zile ambazo naona kweli mama ameonewa na kuna zile zingine ambazo tunaona pia sisi wenyewe tumechangia. Kwa hivyo masuala ya mahusiano yanahitaji ni masuala ambayo yako kote kote.
Mm.
Ni sisi sote tuheshimiane katika nyumba na pia usikubali kuonewa.
Mm.
Ukiingia katika masuala ya nyumbani ama ya mapenzi, ni lazima sote tuwe sawa ama tuende kiwango cha kuwa tunaenda kulingana na vile ambavyo sheria inasema.
Mm. Okay.
Mimi nikiwa gavana Nikiwa mama, nikiwa mke wa mtu, siwezi kwa nyumba kwa sawa na bwanangu. Hapo napo pia lazima tupaeke wazi. Bwanangu atakuwa na sehemu yake na mimi nitakuwa na sehemu yangu kulingana na sheria.
Kwa kifupi unasema unatoa ule uheshimiwa, hiyo kofia uheshimiwa katika ndoa.
Ikifika kwa nyumba uheshimiwa unatoa nje, unakuwa mke wa mtu. Lakini pia kwa kiwango, huwezi kuwa mke wa mtu unapigwa na unasema navumilia kwa sababu mimi ni mke wa mtu. Kuna masuala ambayo mnaenda kwa masikizano.
Nyimbo gani ya taarabu unaipenda?
Mimi sijui, I think napenda tu zote.
Mimi nasema asante sana, umekuwa nami Lemmy Lito Sogohe na hii ni MsenanguExclusive. Kila laheri katika kazi zako mheshimiwa.
Shukran sana. Asante sana.
Asante.